Za ubora wa elimu haziko huku chini tu, ziko vyuo vikuu. Kwa mtu amekuja na degree lakini bora hamna. Kweli ipo na kapresha kapo, kwa sababu wakati mwingine kama chuo kinategemea sana wanafunzi wenye mikopo, unaona bwana, mtu akifeli ukimwachia unaachia hela. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kusimamia ubora wa elimu ya vyuo vikuu. Nadhani serikali itajaribu kufanya kila kitu kusupport, lakini sisi tungependa vyuo vikuu mtu akihitimu kweli kama ulivyofanya mwenyekiti wa baraza kutamba, wahitimu wetu wamefanya hiki, wahitimu wetu wamekwenda, wako MIT wanasoma, wamefanikiwa, wahitimu wetu wameenda kusoma Cambridge wanafanya vizuri. Yaani kuonyesha connection na kufanya hivyo ina maana sisi na sisi tutabadilisha mitaala huku, kwanza kuimarisha ubora, lakini pili tutakuwa tunapenda sana tuone kuna campus ambazo zinakwenda kwenye mafunzo ya amali, na huko kwenye degree ya mafunzo ya amali mikopo tayari bado anatoa hata sasa hivi anatoa degree zinatolewa na DIT, zinatolewa na Arusha Technical na MUST, kule zipo. Kwa hiyo mafunzo ya amali sio ya kati sasa hivi kwa amali, ukienda huko unaweza ukapata mikopo. Kwa hiyo swala la ubora napenda nilisisitize sana. Kwa kweli ubora wa vyuo vyetu vikuu nalo ni headache, tunataka tuliimarishe. Na vyuo vikuu vyote, na maana sipendi nionekana nakandia vyuo binafsi au vya taasisi ya dini, vyote na ukisoma watu wanakandia. Mimi natoka University of Dar es Salaam na naona watu wanatukandia kandia na sisi. Wanatukandia kandia sisi kwa sababu nilikuwa connected professor pale, mimi wa economics nilikuwa pale. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuimprove. Na hilo moja kuhakikisha kwamba kweli tunaongeza utafiti wa wahadhiri wasiwe tu ni walimu wa high school, lakini wanafanya utafiti, wana publish, tunaona wanapata recognition dunia. Na hilo moja kwa vyuo vya umma nilisema vyuo vya umma vingi unafahamu nani prof, watu wakisafiri, sijui lini wewe uliwahi kulipwa na serikali kusafiri wakati unafundisha University of Dar es Salaam au Msanjila, ulilipwa lini? Sasa nilisema tuwahimize waende nje, wafanye collaboration, wa publish joint papers, na nyie tunaomba mfanye hivyo. Tuone mna collaboration na university nyingine za nje ili kujenga na wahadhiri waende kule sabbatical kufanya sabbatical, wakakae waangalie vile vingine vinafanyaje na kuattract wengine wanataka kufanya sabbatical kuja kukaa hapa ili kujenga ubora.